Karibu sana hapa Voice Kitaa TV niweze kukufahamisha taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeendelea kuweza kujitokeza. Nayo taarifa kuhusiana na Daktari Sheikh Mngazija, huyu ni daktari wa klabu ya soka ya Yanga ambaye amesema kuwa nyota wao Lamine Moro amezungumzia kuhusiana na majeruhi ambayo anayauguza mchezaji huyo na kuhusishwa na sindano za ganzi ambazo zinatajwa kwamba zilipigwa ili aweze kuweza kucheza au ili kuweza kurejea kwa uharaka zaidi. Sasa daktari ameweza kuweza kuthibitisha kuhusiana na je, kama kuna ukweli kwa kiasi gani, lakini vipi majeruhi ambayo anayo Lamine Moro, na mchezo ambao umepita tulimuona aliweza kuweza kucheza, na je hakujitonesha au hali yake ikoje kwa hivi sasa, na mengine mengi zaidi ambayo nitakufahamisha hapa. Karibu sana kupitia Voice Kitaa TV, jiunge kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini asante na big up kwa ambaye tayari ni mwanafamilia wa Voice Kitaa TV na amekuwa akifikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo anakuwepo. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, pia itakuwa ni mpango kwa sababu huko pia utaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates ambazo tunaendelea kuweza kuzichapisha kupitia huko. Lakini unaweza kunifuata mimi hapa Real Boy Eva kwenye Twitter na Instagram, andika REALBOYEVA, nasomeka Real Boy Eva, hiyo unaiunganisha tu alafu itakuwa ni mpango mzima na tunaweza kufahamiana hapo zaidi, kupeana deals. Nimekuwa nikisisitiza sana kwa sababu mimi napenda sana madeal kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo ukinicheki hapo pia itakuwa ni vizuri zaidi. Sasa ninayo taarifa ambayo inamhusu beki wa kati wa kikosi cha Yanga, na mzungumzia Mghana Lamine Moro ambaye ndiye nahodha wa kikosi hicho cha Jangwani, ndiye ambaye pia mchezo uliopita aliweza kuweza kupachika bao katika mchezo wa Yanga dhidi yao na Dodoma Jiji. Lamine Moro yuko kwenye mbio za kuweza kuwania kiatu cha dhahabu naweza kusema kwa msimu huu. Pia hii imenogesha zaidi mara baada ya yeye kuweza kuweka bao lake la 4 dhidi ya Dodoma Jiji, na tunaweza kusema kwamba huyu ndiye beki mshambuliaji kwa sasa ambaye anaongoza orodha ya wafungaji kwa upande wa mabeki. Maana ni kwamba tunafahamu watu ambao wanafunga mara nyingi ni washambuliaji, lakini kwa beki ukikutana na mabao mengi zaidi pia kuna cha kujiuliza hapo. Kwa hiyo yuko kwenye orodha ya wale ambao wana mabao mengi hivi sasa kwenye kikosi cha Yanga, akiwa amefungana na Michael Sarpong ambaye pia ana mabao 4. Umeona sasa, yani mshambuliaji analingana mabao ya kufunga na beki. Taratibu ameanza kumwambukiza pacha wake Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia tuliweza kumwona katika mchezo uliopita akifungua akaunti yake ya mabao kwa msimu huu. Lamine kwenye jicho la goli huyu, siku moja kocha Cedric Kaze anaweza kujaribu kumtumia kama mshambuliaji wakati anaweza kuwa hatari zaidi. Nimechomekea tu hiyo, nimetania, lakini unafahamu ni miongoni mwa mabeki ambao kwa hivi sasa wanaaminiwa zaidi katika kikosi hicho cha Yanga. Sasa Lamine alikuwa miongoni mwa wachezaji waliounda kikosi kilichoifunga Dodoma Jiji. Sheikh Mngazija, daktari wa klabu ya Yanga, amesema kuwa nyota wao Lamine Moro huwa hapigwi sindano za ganzi kama ambavyo watu wanazungumzia ili aweze kucheza kwa kuwa yupo fiti, ila kitu ambacho humkuta ndani ya uwanja ni sehemu ya mchezo au ni mambo ambayo yanaweza kuweza kutokea kwa mchezaji yeyote ambapo pale anakuwa uwanjani. Nyota huyo ambaye amekuwa mhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho amefunga jumla ya mabao 4 kama ambavyo nimeweza kukufahamisha, huku akichangia bao moja kuweza kupatikana kwa maana ya asisti. Na kwenye mchezo wa ligi kuu uliopita kwenye ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Dodoma Jiji alikuwa mtu wa moto sana na alionekana kidogo kutokuwa fiti, jambo ambalo pia lilianza kutengeneza maswali mengi kwamba anasumbuliwa na majeraha, ila alichezeshwa akiwa amepigwa sindano ili kuweza kumfanya yeye aweze kuweza kucheza. Lakini daktari wa timu Sheikh Mngazija ambaye ndiye mtu wa mwisho mwenye final say, kwa sababu huyu ndiye ambaye anawahudumia wachezaji pale ambapo wanakuwa na majeraha. Amenukuliwa na kusema hivi: Lamine yupo fiti na hana majeruhi ambayo yanamsumbua. Pia hachezeshwi akiwa amepigwa sindano kwa sababu kanuni haziruhusu pia suala hilo. Kinachotokea ndani ya uwanja ni sehemu ya mchezo kwa sababu kila mchezaji anapambana kusaka ushindi kwa ajili ya timu yake, jambo ambalo linamfanya na yeye awe kazi akisaka ushindi, afanye kazi akiwa anausaka ushindi kwa hali na mali. Kwa hiyo hilo tatizo halipo na hizo taarifa ambazo zinazungumzwa hazipo kwamba Lamine Moro anapigwa masindano. Amekataa kabisa Sheikh Mngazija, daktari wa kikosi cha Yanga. Na hivi sasa tunavyozungumza, Yanga tayari wameshakwisha kusafiri kwa taarifa nilizonazo kuelekea pale mkoani Mbeya kwa ajili ya kuweza kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao wataucheza siku ya kesho kwa mujibu wa ratiba, kwa sababu kuna mabadiliko ya ratiba. Ratiba awali ilikuwa mchezo uchezwe tarehe 26, lakini imebidi uweze kurudishwa nyuma hadi tarehe 23 hiyo, kwa maana ya kesho, ili kuweza kuona jinsi gani ratiba nyingine zitaendelea, kwa maana ya ile ya kombe la Azam, nazungumzia FA pia. Kwa hiyo ndio imepelekea ratiba kuweza kurudishwa nyuma, na mchezo huo utapigwa siku ya kesho katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale jijini Mbeya. Kwa hiyo mambo yatakuwa Mbeya kule mara baada ya kuweza kutoa dozi kwa Dodoma Jiji. Sasa wanahamishia dozi kule Mbeya. Tuone mambo ambavyo yatakuwa. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba anasema mimi naongeza hapo Saido Ntibazonkiza ni sawa na kina Chama 1999 kasoro mmoja tu wafike kina Chama 10,000. Haya, big up sana kwako Zaruna Mwanajimba, lakini pia big up sana kwa Fadhil Shaban kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up kwa Salvinus Haule anasema Yanga kafungwa bao chache duniani au una ukweli au kiushabiki? Ni ukweli, Yanga ndio timu ambayo mpaka hivi sasa imeruhusu mabao machache sana, labda kama hujafuatilia. Lakini pia big up kwa Nurdin Kusaga ambaye ameendelea pia kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV na wengine wengi ambao wataendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu zitakazoendelea kuweza kufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo baadaye tena.
Kwani shida nini?
Wape salamu.